Mbunge wa jimbo la Singida mjini Mussa Ramadhani Sima amekabidhi kompyuta 5 zenye thamani ya shilingi milioni 10 kwenye shule ya msingi Julius Kambarage Nyerere iliyopo ndani ya manispaa ya Singida mkoani hapa, ikiwa ni jitihada zake katika kuinua kiwango cha ufaulu ndani ya jimbo hili.
Mbunge wetu Mheshimiwa Ramadhani Mussa Sima ameweza kupambana kwenda wizarani kuongea na waziri kupeleka taarifa za maendeleo ya shule yetu ya Nyerere. Amepeleka shule nyingi sana zote za manispaa yake, lakini kwa vigezo imeonekana Nyerere iko ndani ya vigezo vya kuweza kupatiwa kompyuta hizo ambazo ziko complete, ni za kuanzia kesho. Mwalimu na uongozi wako wa kamati ya shule mnatakiwa mpate chumba maalumu chenye security kwa ajili ya kutunza hizi kompyuta. Inawezekana navyoongea hii maiki hapa watu wakawa nafikiria leo usiku twende tukazichukue. Tukimaliza zoezi hili hapa nitakwenda unionyeshe chumba maalum zitakakokaa hizi kompyuta. Ni ya thamani kubwa. Kompyuta tano nimeambiwa zina thamani ya shilingi milioni 10.
Kwa kazi iliyofanyika kwa serikali ni kazi kubwa, kwa maana kwa Singida mjini shule hii ya Nyerere imebahatika kupata vifaa hivi kwa ajili ya TEHAMA na watoto wetu wataanza kufundishwa ili wakitoka wawe na maarifa ya TEHAMA. Na ukizingatia sasa hivi serikali yetu inaenda kwenye mifumo ya kidigitali, kwenye ukusanyaji wa kodi, kuomba risiti za serikali na kulipia shughuli mapato mbalimbali ya serikali, tunatumia mfumo wa TEHAMA. Kwa hiyo kwa sasa kwa hali hii inaonyesha kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Rais Mama Samia imeanza kuona umuhimu wa kuweza kuleta TEHAMA kuanzia shule ya msingi kuelekea sekondari ili watoto wetu waweze kupata namna gani bora ya kuweza kuwasiliana na kupata huduma ya karibu ya kufanya shughuli mbalimbali kupitia mtandao.
Kwa upande wake, meneja wa shirika la posta mkoa wa Singida Joseph Mutatina, ambaye kwa niaba ya shirika hilo wameshiriki kikamilifu katika usafirishaji na hatimaye makabidhiano ya kompyuta hizo hatua kwa hatua, anasema shirika hilo ambalo lipo chini ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari lilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 19 ya mwaka 1993 na kuanza kazi rasmi tarehe 1 Januari 1994, na zaidi kwa mkoa wa Singida mpaka sasa lina ofisi za posta kamili 4 ambazo ni Singida mjini, Kiomboi halmashauri ya Iramba, Manyoni na Itigi. Na hapa anaeleza zaidi huduma zinazotolewa na shirika hili.
Katika huduma zake, huduma zinagusa kila sehemu. Kwa upande wa wanafunzi mlioko mbele, naomba msikilize, na leo nitawaachia kazi ya kufanya. Kuna uandishi wa barua. Posta inahusika, ukiandika barua yako inaipokea, inaisafirisha na kuisambaza, kuifikisha kwa uliyemwandikia. Posta inauza stamp. Ile bahasha uliyoandika inakamilika unapobandika stamp, kwa hiyo unapata stamp kwetu. Lakini vile vile posta inatoa huduma za wakala wa fedha. Kwa hiyo kama kuna nataka kuchukua pesa yako kupitia posta, unaweza kupata hela yako. Posta inasafirisha mizigo mikubwa kuanzia hizo bahasha nilizozisema mpaka mizigo ya tani 30. Magari tunayo. Magari yako Singida kila siku, linatoka Singida linaenda Dar es Salaam, linatoka Singida linaenda Kigoma, linatoka Singida linaenda Mwanza. Kwa hiyo kila jioni saa 12 magari hayo niliyoyataja yanaondoka kuelekea sehemu nilizosema, na kila siku mida ya saa 7 magari yanarudi kutoka Dar es Salaam, kutoka Kigoma, kutoka Mwanza. Posta tuna huduma za duka mtandao. Kwenye duka mtandao, kama una bidhaa zako unataka kuzionyesha kwa wateja wako ambao hawako hapa jirani na wewe, basi unakukaribisha kwenye tovuti ya posta kwenye duka letu mtandao. Kwenye duka mtandao una display, unaonyesha bidhaa zako na bei. Mteja akiwa akihitaji hiyo bidhaa, basi anawasiliana na sisi, Na sisi tunakuja dukani kwako, tunachukua hiyo bidhaa tunampelekea. Hela yako unaipata kama kawaida. Kwa hiyo ule mzunguko wa biashara unakuwa umekamilika. Posta tuna biashara ya internet. Kwenye internet kuna huduma za kupata vyeti vya kuzaliwa, ripoti ya polisi ya bidhaa iliyopotea, unapata vile vile na huduma za bodi ya mikopo, unapata vile vile huduma za baraza la mitihani. Kwa maana baraza la mitihani tunakusajili kwenye baraza la mitihani, tunakupatia control number, unalipia hizo gharama za baraza la mitihani hapo hapo posta. Kwenye bodi ya mikopo tunakusaidia kujaza fomu kwenye mtandao na tunapeleka bahasha yako bodi ya mikopo. Huduma zetu ni za kidigitali. Unapoleta bahasha yako ukaweka pale counter, ukishapokea unapata ujumbe kwamba bahasha yako imepokelewa, na vile vile inapopokelewa na bodi ya mikopo unapata ujumbe kwamba bahasha yako imepokelewa. Kwa hiyo unakuwa na uhakika kwamba bahasha zako zimefika na zinafanyiwa kazi baraza na bodi ya mikopo. Vile vile posta tuna huduma yetu kusafirisha hela kama yalivyo mashirika mengine haya, hizi taasisi za simu wanavyosafirisha kwa M-Pesa, Tigo Pesa. Posta tuna huduma inaitwa Posta Cash. Hiyo huduma iko siku nyingi sana. Sasa hivi ndo tunaiboresha zaidi kusudi iweze kwenda hata ambako posta haitakuwa na ofisi. Kwa hiyo tunawakaribisha wote ambao watapenda kutumia huduma ya Posta Cash, ipo, wanaweza kutumia Posta Cash. Vile vile sisi ni wakala wa bima. Ni wakala wa bima ya shirika la bima la taifa, na sasa hivi tumeanza uwakala na shirika la bima la Zanzibar.
Hata hivyo, meneja Mtatina zaidi anatangaza rasmi shindano la uandishi wa barua kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari mkoani hapa, na baadaye zawadi nono kutolewa, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya shirika la posta nchini kuelekea sherehe za kilele cha siku ya posta duniani kwa mwaka huu zitakazoadhimishwa Oktoba 9 mwaka huu.
Sasa hivi tumeanzisha mashindano ya mbalimbali ambayo tutawapa zawadi washindi. Tuna mashindano ya uandishi wa barua kwa wanafunzi, kuna mashindano ya ubunifu wa tehama bora, kuna mashindano ya uandishi wa insha kwa waandishi, kwa wasanii na waandishi wa habari. Tuna mashindano ya kuwakilisha taarifa kwa vibonzo. Mashindano hayo yamezinduliwa na mwisho ni tarehe 20 mwezi wa 9.
Katika kuadhimisha kilele cha posta duniani kwa mwaka huu, shirika hili pamoja na mambo mengine limeandaa shindano la wabunifu bora wa TEHAMA, shindano la uandishi wa insha kwa wasanii na wanamichezo, shindano la ubunifu wa video inayotumia vibonzo bora na shindano la uandishi wa makala kwa wanahabari, ambapo katika shindano hili la uandishi wa makala mada kuu itahusu mchango wa huduma za kidijitali za posta katika maendeleo ya uchumi wa Tanzania.